Sasa walipojitoa ndio wakaja na kauli yao mbiu inasema, bila mabadiliko hakuna uchaguzi, hautakuwepo. Uchaguzi usiwepo. Kwa sheria gani? Kwa kifungu gani cha katiba kinachoahirisha uchaguzi? Maana katiba ya nchi inasema uchaguzi utafanyika kila baada ya miaka mingapi? Na kwamba hauwezi kuahirishwa isipokuwa kama kuna vita. Sasa huku Tunduru nyinyi mna vita? Na hakuna vita Tanzania. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa namna yoyote kwa kuzingatia katiba na sheria za Tanzania ambao unaweza kusema uchaguzi utaahirishwa. Nawaambia haya kwa sababu nyinyi ni viongozi wa watu, au sio? Watawauliza. Ehe, balozi wa China, no reform no election, unaijua? Kwanza Kiingereza chenyewe balozi wangu hakijui. Sasa anasema haya, nieleze kwa Kiswahili. Akutafasiri, afu utashindwa kueleza. Ueleze useme hapa hakuna kitu. Ile ni kauli mbiu. Unajua kauli mbiu huwa ziko nyingi na huwa zinakuja na kupita. Hii nyingine hii ya no reform no election ni kauli mbiu, na wala isiwazuie kuchuma korosho, isiwazuie kupiga salfa. Hamna kitu hapo. Nyinyi endeleeni kwenda kujiandikisha. Narudia, hiyo ni kauli mbiu ambayo mwisho wake na unakazia, kwa sababu hata juzi walikuwa Kondoa, katibu mkuu wa chama hicho alikuwa Kondoa, akaenda akawaambia no reform no elections, hakuna kukura. Wakamwambia sisi tunaenda kupiga wale wa Kondoa Irangi wale, tena macho macho hivi, tunaenda kutiki mwezi Oktoba.
Tunaenda kutiki,
Sasa wanaokubaliana kutiki Oktoba, hivyo mnyoshe mkono.